Ku increase forest cover.
Na wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Nyandarua wamefanya maandamano kupinga ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wanafunzi hao wanasema kuwa wenzao wamekuwa wakiviziwa na kuvamiwa na majambazi wakielekea maeneo ya malazi. Aidha, wanasema majambazi hao hutumia pikipiki kuwapora wanafunzi na kisha kutoroka. Uvamizi kama huo ulifanyika siku ya Jumatatu wiki hii ambapo wezi walivamia mmoja wao na kumjeruhi baada ya kumwibia. Mtu huyo alifariki baada ya kuvuja damu nyingi. Wanafunzi wengine walipigwa kwa vifaa butu na kuibiwa mali siku ya Jumatatu.
Kibe because of the insecurities in the school compound or the school areas. We are here because the insecurity has been much, and we as ladies, we feel even we are not safe.
Administration has denied us the blessing to do our demonstration. Now as it is, we demand justice for one Mr. Kibe. He was our audit in the school. And also, the issue of light is very paramount.
Maafisa wa usalama kidogo wamelala na.
Wakazi wa Kabete walibomoa